Blaza Kigelegele, mambo vipi blaza?
Mambo mazuri tu, yani hapa mambo bam bam, tuko vizuri yani sana.
Pole na matokeo, mmeshindwa kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, mmeenda shirikisho. Pole kwa matokeo.
Hakuna cha pole wala nini, mimi naona tuko vizuri. Issue iko hivi, unajua sisi kama Young Africans tulikuwa tuna kwa awamu hii tulikuwa tunataka tufike hatua ya makundi, ndio ilikuwa matarajio. Lakini pia nikiangalia kutokana na hii miaka ambayo ya karibuni tumeanza kufukuzia kwenye mashindano ya klabu bingwa, nimeona kwamba msimu tumepiga pia hatua moja hapo kuliko tulikotoka. Msimu ulioisha ule kama sikosei tulishia hatua ya awali tu, lakini awamu hii tumeenda tumecheza mpaka ina maana tungemtandika huyu Al Hilal huyu kule kwake. Sasa hivi ndio sisi tungekuwa tumeshaingia makundi. Ina maana kama hapa tulipoishia msimu huu, msimu unaokuja, ina maana makundi ni muhimu. So tutaingia kwa yote kwa yote. Katika mpira kuna kupata, kukosa, kulingana. Yani namaanisha kwamba kuna kusuluhu, kuna kufungwa, kuna kushinda. Basi sisi ni wanajeshi, daima mbele nyuma mwiko, hapa hakuna kurudi nyuma. Yalopita si ndio yale, pukuta vumbi tuondoke mbele. Hapa Young Africans, mashabiki wenzangu wa Yanga, hakuna kukaa kinyonge. Kama ni ndege bado wote tutaendelea kupanda. Kitakacho kuwa tofauti ni kipi? We kama utasafiri na Emirate na mimi nitapanda Emirate. Kitakacho tofautiana ni kwamba mimi naenda nani hapa, lakini wote tutapanda ndege. Kwa hiyo swala la ndege liko pale pale, na kwenye shirikisho msimu huu mimi na imani tutafanya vizuri zaidi ya tulivyofanya misimu iliyoisha. Hivyo.
Ukiangalia kikosi cha Young African ukikitaja hivi unaona kikosi kikubwa sana, lakini ukiangalia kikosi cha Al Ahly, cha Al Hilal sio kile ambacho kama kinatisha kama Yanga. Unadhani tatizo lilikuwa wapi mpaka Young African kushindwa kufuzu hatua makundi?
Mimi niseme kwenye mpira kuna kikosi alafu kuna bahati. Wale bwana wale, kama ni bahati basi wanayo bahati sana, kwa sababu hata lile goli jinsi lilivyorudi hapa Dar es Salaam, mimi hata sikuelewa lilirudije tu. Mimi nishashangilia kuna namna gani na shangaa tu mbambamba pale. Yaani wanavyocheza wale ya Hilali hawako tofauti na hao wa pembeni pembeni, hao ndugu zetu wa pembeni pembeni. Yaani ndio hivyo hivyo tu. Goli! Sasa goli lina mpira una mipango, inatoka hapa, it is from here to there to there, from here here to the aucho there, nani pale hivyo. Lakini sasa unashangaa tu pele wenzetu pele fili sijui nani. Yote kwa yote katika mashindano ya klabu bingwa hivyo bahati imewaangukia zaidi ya Al Hilal, basi waungane nao wenzetu hao wa pembeni pembeni, acha waendelee huko mbele. Ila sasa na wenyewe niwaambie hivi na wao hao wa pembeni hivi kweli hicho kikosi ndio mmeenda kwa makundi au kuna kingine mmekiweka kwenye kabati? Tumuombe Mungu, tuko hapa. Mimi naiamini timu yangu ingawa bado tumetolewa, na ndio maana Simba au Simba au Makolo wanashangilia, yani wanaona afadhali, wanaona kama ni Madrid ndio imetolewa kwenye mashindano yao, wanaona kama ni Barcelona, Bayern Munich ndio imetolewa. Kwa hiyo yani hapo ulipo usione wanashangilia, wanashangilia kwa mengi, tungekutana na Yanga. Na wanajua. Ndio maana unaona wanashangilia, wanafanya sherehe, sijui wanaenda wapi, pepe, pepe, kila siku maneno. Lakini sisi tuambiaje? Kuna ligi kuu baada ya kuingia makundi. Lukeni lukeni wewe, ila sisi tunajua pa kuwakamatia ni wapi. Na ninachowaambieni, yani tarehe 23 mtatuambia maharage ni mboga au ni kiungo cha kande.
Hapo hapo kwenye tarehe 23 wao wanasema kwamba mashabiki ambao ni watani zenu wanasema kwamba nyinyi kikosi chenu ambacho mmesajili ni kwa ajili ya kuifunga Simba tu, sio kushinda kwenye michuano ya kimataifa.
Hakuna, ndio maana nikakwambiaje wale yani ndio maana hayo yote maneno yanawatoka kwa sababu wanaona kama wametolewa Madrid kwenye mashindano hayo. Yaani wenzenu wanawaza wangekuwa, yani light kama wangekutana na Yanga, maana huku kwenye hayo mashindano ya klabu bingwa mtazunguka sawa, hata kama mnatoka nchi moja. Lakini kwenye hatua mkishafika imefikia nganga kang king kung kung, mnakutana na Yanga. Yaani wale wanatuogopa kuliko hata, yani Simba anaiogopa Yanga kuliko hata Madrid, anaiogopa Yanga kuliko hata Bayern Munich. Yaani ana stress muda wote.
Kwa mimi niwaambie tu, wakae mkao wa kunyolewa. Mtatuambia kwa nini mliwashangilia Al Hilal na kati sisi ndio waume zenu sisi, maana Yanga ni mume wa Simba. Yaani hiyo iko wazi. Yanga ni mume wa Simba, na ndio maana hata katika dunia alianza Adamu, baada ya Adamu kwenye kaubavu kangu hapa mimi kama Adamu nikaletewa msaidizi. Kwa hiyo msaidizi wangu mimi ni Simba. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Simba ni kiburudisho cha Yanga. Kwa hiyo watulie tu. Mimi mmetaka hamjataka mtatueleza. Mimi ndio mume wenu. Mimi Yanga ndio mume wenu Simba. Kwa nini mkanisaliti mkaenda kumshangilia hili Hilali? Sasa mtatueleza. Tarehe 23 kazi ipo. Yaani wametaka hawajataka. Na huko waliko yaani wako hivi tu. Saizi wanatengeneza mazingira ya kujihami. Hey, Yanga na sajili kikosi cha kuifunga Yanga kwa kuifunga Simba tu. Hey, yaani watengeneza mashabiki wao kisaikolojia, wanawaandaa kisaikolojia ili tukija tukiwashona. Baba, we waache. Tena muangalie msije mkaangukiwa mvua ya magoli. Yaani tunawaona maneno yenu, tunayaona mnavyotufanya sisi. Kuna picha moja wamenifanya yani nyinyi mimi wa kunitengenezea ticket nimekaa hivi mimi nyinyi. Tulia, tulia.
Wanasema kwamba kikosi cha Young African jinsi ambavyo kilivyo na nyinyi ambavyo na Simba jinsi wanacheza. Simba wanasema kikosi chao saizi kishakuwa kwenye muunganiko. Kitu gani ambacho kinakupa kiburi kwamba nyinyi tarehe 23 mnatoboa?
Mimi kitu kinachonipa kiburi, na sio kwamba kinanipa kiburi. Yaani ukiniangalia kwanza mimi unaona ninavyoongea ni kawaida tu yani. Kwa sababu najiamini na timu yangu. Yaani mimi niseme tu yani GSM alichokifanya, yani alichotufanyia wana Yanga kweli inafikia stage wana Yanga yani kitendo tu cha kutoka, yani kutokwenda makundi, yani watu wamekosa raha. Lakini zamani yani hata hii hatua tuliofikia ungesikia tu wana Yanga wayo wayo wayo. Lakini hii ni kwa sababu ya kikosi tulicho nacho. Ukiangalia uchezaji wa timu yangu na huyu Simbrisi aka Kolo aka mzee wa Kabwebweje, maneno mengi, kumbe wanashangilia tu kuondolewa Yanga kwenye maana Yanga ndio kikwazo chao. Kwa hiyo mimi ninachokisema, mechi ya tarehe 23 tuna kila sababu ya kushinda kutokana na kikosi changu. Ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja, wewe unafikiria hiyo bahati wanafikiria mpira utachezwa kwa bahati kila siku, kwamba kila siku sasa watakuwa wanaangaliwa wao tu, na jinsi wao walivyokuwa wakicheza, wanacheza Simba yenu ukiangalia inacheza ni kwa uoga. Pepe, unajua ngumi ya muoga aga inauma. Maana muoga mtu muoga si unapigana naye, anajua kabisa hapa napigwa. Kwa hiyo anajihami. Akikupatia hiyo moja baba huamki. Ndicho alichokuwa anakifanya Simba. Hata ukiangalia magoli yale aliyoshinda kule, aliyoshinda huku, lile goli la nani Fili sijui Pili. Lakini mimi niwaambie huyo Pili wao, anakuja pale. Maana anakuja kukutana na kina Fiston Mayele. Mfalme unaambiwa mafahali wawili hawezi kukaa zizi moja. Kwa hiyo mimi niwaambie, mimi wachezaji wangu Aziz Ki, ukiangalia Faisal mtoto Abdalla, when you see the whom somebody Khalid Aucho somebody, yani Kibanga la Litombo somebody, hum Jig Jiala Mdaka Mishale, hata kikaa Msheli bado ni tabu anayo. Angalia hapo juu, angalie kwa Faridi Musa, Dickson Job, mtoto mdogo lakini ana akili nyingi kuliko hata magoli ya Manchester United. Mimi niwaambie tu ya kwamba Simba nyinyi, yani kama kuna kauwezekano, kama kuna kamaombi mnaweza mkakatuma TFF na bodi ya ligi kwamba jamani, Simba tunaomba tusicheze mechi hiyo, tunawaombeni, tumeni maombi. Na uzuri TFF inafanya kazi vizuri sana. Watu wasikilizeni, muombe kwamba hiyo mechi apewe tu pointi Yanga pointi 3 na magoli 3 kuliko kwenda kufedheheka. Maana tumepanda kuwafedhehesha, kuwaadabisha, kuwakomesha. Kwa nini usinisapoti mimi mmeo? Unakwenda kupata, unaenda kudandia dandia mijidume, hulijui la wapi limetoka wapi.
Al Hilal.
Unasema nyinyi msimu uliopita mlikuwa mmeenda mpaka airport kuwapokea wapinzani wa Simba, na safari hii na wenyewe wameamua kuwashangilia Al Hilal. Lakini sasa swali langu nakuja kwako. Kikosi cha Yanga kile ambacho kinakwenda kucheza na Simba, wewe umesema kwamba hapo kama inawezekana Simba waombe bana TFF muombe Yanga point.
Waombe.
Uone kama hapo una hofu fulani na kikosi cha Simba?
Sio na hofu, yani maana tulichopanga ni kuwadhalilisha. Hivi just imagine at your homes, if you have a home, the house, if you have the wife, is your wife is come the mtu as from sijui huko huko wapi huko, is come here and the wife is just go to the shangilia that the man. Why? Kwa nini asinishangilie mimi mani wake mumewe? Kwa hiyo hiyo yani wametutia fedhea sana. Mimi kama mumewe nimepata fedhea kubwa mno. Kwa hiyo nilichokipanga tusiseme sana.
Simba wanakocha Mgunda. Mechi 8 magoli 17, ameruhusu goli moja tu la kufungwa. Ubora Mgunda tangu akiwa Coastal Union amekuwa mkikutana na Yanga mmekuwa mkipata shida kupata matokeo. Mechi ya mwisho mpaka dakika 90 3-3, mkaenda hatua za nyongeza, dakika za nyongeza. Safari amekuja kwenye kikosi kikubwa cha Simba. Na nafasi ya kumfunga Mgunda kweli?
Mimi niwaambieje, Mgunda na najua wamekutegea, wamekuweka kwenye mtego baba wa watu maskini da. Ila Simba mnachokifanya Mungu anawaona, haki ya Mungu. Yaani mmemtegea, walimwambia hao, walimpa mechi aingie makundi, wakampa mechi ya dabi aifunge Yanga ndio wampe kibarua. Huo ndio ukweli uliopo. Lakini hapo na nilimsikia msemaji wao anasema eti oh, sisi Mgunda anatosha, kama vipi nye kutokutafuta kocha. Kwa hiyo Mgunda anatosha. Anatosha kweli? Mlisema tu kumpa faraja ili mechi ya danini sijui Dagosto sijui Dogosto sijui dogo timu hata yani jina lenyewe mpaka kacheza na Namungo akapigwa 6, nyewe mmecheza naye mmempiga sijui 4. Alafu sasa Namungo na Simba yupi bora? Haya. Mzee wa watu kapewa mechi, alipewa mtihani. Kapewa aifunge Yanga. Sasa hapa ndio kibarua kizito. Hivi nyinyi kweli kweli mnafikiri tumepata aibu mara ya kwanza ndio mnafikiri tena itajirudia? Abadani asilani. Mgunda uwaambie labda wakuangalizie labda ako kakipengele. Mpeni tu timu jamani. Kawashafikisha makundi. Sasa mnampa tena mzigo ambao umewashindwa wazungu. Umemshindwa mzungu. Mzungu atize you are the player, naye mzungu naye akashindwa izikuondoka azikugoz akara nyoyas. Haya kabaki Mgunda. Mgunda pale mimi nikupe tu siri nikumenyee. Yaani Mgunda yule ndio atakuwa nafasi ya Matola, na Matola ataondolewa, ataletwa kocha ambaye ndio kocha atakuja kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Mgunda anaondolewa pale. Mashabiki wa Simba hawampendi Mgunda, nani hawampendi nani huyo sijui Matola. Matola watu hawamkubali. Yuko pale watu wanamuona kama nuksi, wanamuona kama kwa nini kila wanaokuja wanaondoka anabaki yeye. Huo ndio ukweli. Labda waone tu aibu kwa sababu nimetumbua jipu. Kwa sababu nimewatumbulia jipu ndio watasema nda tusifanye hivi. Au watapotezea potezea wakiona kama, maana binadamu sisi tumeambiwa kusahau, lakini hawa mimi anayoyaongea watakaa pembeni, wanachukua notebook wanaandika, wanaweka kumbukumbu. Wakiona mashabiki wa Simba wamesahau ndio wanakuja wanatafuta kwa sababu, oh Matola atakuwa kwenye kanani, kumbe ndio hivyo wanamtoa kijanja. Matola hatakiwi kuwepo pale. Mashabiki wa Simba hilo wanalielewa, na kama uamini ngoja tuwashone. Na kwenye huko ulikoenda kwenye makundi huko, mechi zote mbili zile wanapigwa, hawaendi popote, wanabaki hapa hapa. Sisi tunaendelea kupanda ndege, na kwenye ligi kuu tunawashona FA, ndio hawana raha kabisa. Makombe yote tuliowabeba tutahakikisha yanakuwa mikononi mwetu.
Yanga amekuwa akitengeneza nafasi nyingi sana lakini imeshindwa kuzitumia. Ukiangalia mechi za zidi ya Al Hilal kwa Mkapa ametengeneza nafasi nyingi imeshindwa kuzitumia. Unadhani tatizo linaanzia wapi? Kwenye uwanja wa mazoezi au wachezaji washindwa kutekeleza majukumu yao uwanjani?
Wewe usinigombanishe mimi na wachezaji wangu. Mimi nasemaje, yani ile ilikuwa ni bahati tu. Yaani na timu inayofanya vizuri Unaona tu. Kwa hiyo kina Aziz Ki mbona wanacheza vizuri? Yaani ni jambo tu, ila sema tu mimi kutokana na hayo ndio unakuta kuna watu wale mashabiki wenzetu wale wa Yanga wale mnaokuaga mnaanza kulopoka lopoka, sijui unaanza kumkandia mchezaji sijui nini nini, hajitumi sijui. Wewe ungekuwa una kipaji cha mpira, si ungeenda pale Yanga basi ukapewa ajira? Au ungekuwa una fani ya ukocha, si ungepeleka CV zako kwa Engineer Hersi Said akupe ajira uiongoze Young Africans? Wewe una kazi kukosoa kosoa, ukikabidhiwa hata yule Fiston Mayele basi chai tu basi kwa hata siku moja tu basi umlishe hata siku moja tu, ila asubuhi, mchana na jioni. Haya basi hata asubuhi jioni, haya umepunguziwa basi hata mlo asubuhi usimpe, mpe hata mchana tu na usiku. Siku tatu wewe utaweza, utamhudumia wewe? Au kazi midomo tu? Tuacheni, tumeshachagua viongozi kwenye timu yetu, tumewachagua kina Engineer Hersi waiongoze klabu yetu, tumewaamini. Kwa hiyo yote anayemleta pale kwa ajili ya kuitumikia Young Africans ni sisi ndio tunakuwa tumemleta. Kwa hiyo sisi wengine tubaki kuipa support timu, kuwapa morali wachezaji, kuweza kuhakikisha wanatupa kile tunachokitaka sisi. We are Young Africans, we win together, we lose together. Daima mbele nyuma mwiko. Ngariba ogopi mkojo, tunakunguta vumbi, tunakwenda mbele. Watatuambia tumalage ni mboga au ni kiungo cha kande. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Cha kumalizia cha mwisho kabisa. Amna tarehe 23 ngapi zinatoka?
Haya kuhusu hata nikipiga 5 7 8 9 2 4 1, aliyekula kala japo kaonja, kikubwa kuhakikisha Simbrisi aka Kolo anakosa pa kupumulia, anakosa pa kujiachia. Yani akatambia huko kwa katafuta wa kutambia, sio sisi Young Africans. Masuala ya kufungwa na Yanga na masuala ya kufungwa na Simba sisi tushayafuta, yani tushayafuta, tushasahau sasa hivi. Yani sasa hivi sisi ni mkongonto tu. Tukishaanza kwa twanga huko kimataifa nako ni shughuli moja mpaka tu, na Yanga ndio itakuwa klabu ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa hapa. Mimi ndio nayewaambia, umetaka hujataka, believe me what I'm talking about, I'm telling you sure from my heart. Yes. I love you Yanga. Mwah. Mateso basi, wacha tu enjoy. Anunile anuno kinuna uwe na sababu, sisi ndio Yanga. Kama tumetolewa makundi, haituwashi, haitubani. Koti avae Yanga, joto sikie wewe. Vipi bana?
Kocha hapa Yanga joto usikie wewe, ndio maneno ambayo anamalizia shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga Kigelegele kutokea hapa maskani kwake. Sisi tumekuja kumtembelea hapa kuzungumza naye kuhusiana na klabu yake Yanga. Mimi naitwa Severin Mapunda, nyuma ya kamera amesimama Enos Town ambaye anahakikisha kila kitu kinakwenda sawa.